Ambapo katika somo la leo tunajifunza kuhusiana na dhima za fasihi simulizi, ambapo katika fasihi simulizi ni sehemu ya tatu. Tunajifunza kuhusiana na dhima za fasihi simulizi, ambapo dhima ya kwanza ya fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi inafanya kazi ya kufundisha na kuelimisha jamii ili ifuate mwenendo mwema wa maisha. Kufundisha na kuelimisha jamii ili ifuate mwenendo mwema wa maisha. Dhima nyingine ni kwamba fasihi simulizi hufanya kazi ya kufurahisha, kuburudisha na kuliwaza watu ndani ya jamii, hasa baada ya kazi ngumu au mara baada ya kufanya kazi ngumu, ambapo hufanya kazi ya kufurahisha, kuburudisha na kuliwaza watu au jamii hasa baada ya kufanya kazi ngumu. Pia dhima nyingine ya fasihi simulizi ni kwamba yenyewe inafanya kazi ya kutoa maadili mema katika jamii, ambapo sasa fasihi simulizi huonya watu, hukosoa watu, pia hufanya kazi ya kuadibu au huadibu watu, na pia kuhekimisha wanajamii au watu ndani ya jamii ili wawe na mwenendo mwema. Wawe na mwenendo mwema. Pia dhima nyingine ya fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi huhimiza umuhimu wa kazi katika jamii na pia ukashifu na kupiga vita uzembe katika jamii. Uzembe katika jamii. Dhima nyingine ni kwamba fasihi yenyewe, fasihi simulizi hutunza historia ya jamii. Mfano huhusisha mambo ya ndoa, ngoma na kadhalika. Huhusisha mambo ya ndoa, ngoma na kadhalika. Pia dhima nyingine ya fasihi simulizi ni kwamba yenyewe fasihi simulizi hufanya kazi ya kuhimiza ushujaa katika jamii. Huhimiza ushujaa katika jamii, inafanya watu wawe mashujaa, inawataka watu wawe mashujaa, wajiamini, wawe shujaa wa taifa la leo na kesho. Pia fasihi simulizi inafanya kazi ya kupatanisha, ambapo hupatanisha na kuleta amani katika jamii kwa njia ya mazungumzo baina ya mtu na mtu. Huweza kupatanisha na kuleta amani katika jamii kwa njia ya mazungumzo baina ya mtu na mtu au jamii na jamii au nchi na nchi na kadhalika. Pia fasihi simulizi hutoa mchango mkubwa sana katika uandishi wa fasihi andishi, ambapo waandishi wengi hapa sasa tunaona waandishi wengi wa fasihi hutumia vipengele mbalimbali vya fasihi simulizi katika uandishi wao, mfano kama vile nyimbo, misemo na methali na kadhalika. Hutumia vipengele mbalimbali vya fasihi simulizi. Pia dhima nyingine ya fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi hutumika kukuza lugha ya jamii inayohusika au wawezesha watu kupata ujuzi na wa kujieleza katika mazungumzo. Kujieleza katika mazungumzo. Swali la leo, kwamba swali la leo linasema kwamba kwa kutumia mifano jukumisha majukumu sita ya fasihi simulizi. Kwa kutumia mifano jukumisha majukumu sita ya fasihi simulizi, ambapo unatumia dhima za fasihi simulizi. Kwa kufikia hapo niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kufuatilia somo linalofuata. Asante.